Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika industry ya music na pia kwenye lebo yake mpya ya Konde Music Worldwide. Hivyo ameweza kufunguka. Tunafahamu kabisa kuna moja kati ya story ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na level ambazo yeye Harmonize ndo anataka wasanii wa namna hiyo washindanishwe. Hakutaja ni wasanii gani, lakini amekuja kufunguka na moja kali kuliko kuhusiana na ni wasanii gani ambao yeye anahitaji kushindanishwa nao, yani wasanii wa level zake. Ameweza kutamka moja kati ya msanii fulani hivi ambaye pia kwa sasa hivi anasumbua sana, na moja kati ya ngoma ambayo kwa wiki mbili hizi na siku kadhaa imeonekana kwamba ina trend sana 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 pande za Marekani ni yeye. Ni moja kati ya msanii fulani hivi kutokea nchini Nigeria na watu pia wanampenda kinoma noma. Tunamzungumzia Burna Boy, moja kati ya nguli fulani hivi kwa sasa hivi anasumbua sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kwenye IG, pia vile vile kwenye media mbalimbali huko mambele wapi, bado still bado ana make headline sana kwenye mitandao mbalimbali kiukweli ya kijamii. Hapa tunazungumzia IG, Twitter, Facebook na apps zingine nyingi sana ambako watu wanamfuatilia kwenye platform pia na kwenye digital mbalimbali. Kiukweli kuzungumzia Harmonize, jinsi ambavyo kipindi kile alifunguka na kusema ya kwamba anatakiwa kukubali kupambanishwa, lakini level zake ambazo yeye anataka kupambanishwa ni mastaa wakubwa kutoka nje ya nchi, ambako akamtaja sasa Burna Boy kwa sababu kipindi kile alikuwa bado hajafunguka, hajazungumzia ni msanii gani ambaye yeye anahitaji kushindanishwa naye, wa level gani, ambaye ni jina lake ni nani, ila alisema tu kwamba level zake sio za hapa Bongo, level zake ni za wasanii kutoka nje. Why? Kwa nini alizungumza na kusema ya kwamba hapa Bongo hamna level yake watu ambao wanafanya mziki, na wakati tunajua kuna wasanii wengi wako hapa Bongo wanashindanishwa na Harmonize. Hapa tukimzungumzia bosi wake wa zamani ambaye ni Diamondplatnumz, pia kuna wasanii wengine wengi wakionekana kabisa ya kwamba hawa wakiendelea wanaweza wakachuana na Harmonize. Kuna Rayvanny, kuna Alikiba na wasanii wengine kibao ambao bado sijawasogeza, ambao wanaonekana kabisa kwamba wakifanya vizuri na wanaweza kuchuana zaidi na Harmonize. Lakini Harmonize alifunguka na kusema kabisa ya kwamba yeye si kwamba anajikubali kwamba anaweza sana, hapana. Yeye anapenda kupambanishwa, lakini hataki kupambanishwa na wasanii kutoka hapa Tanzania. Yani hapa hamna level zake. Ndio amemtaja sasa Burna Boy, yeye akiona kabisa kwamba huyo ndiye star ambaye yuko tayari kupambanishwa naye. Means kwamba hata Davido ataingia hapa kwa namna nyingine, kwa sababu amesema kabisa level zake ni za mambele na ndio anataka wasanii wakubwa, ndio atajua je, yeye anaweza, yeye hawezi. Kuna watu wengi sana walisema ya kwamba kuna baadhi ya wasanii kulingana na jina, kulingana na mtonyo wa pesa ambao wanao, basi wanaingia kwenye trending kulingana na pesa na pia vile vile kutumia sana sana janja janja za kuongaonga, wanazungumziwa, wanaonekana wanafanya vizuri. Maybe watu wengi sana wakarelate sasa sana hichi kitu ambacho amezungumza Harmonize kwamba ndicho kinachopelekea yeye kuzungumza na kudai kwamba hapa Bongo hajaona msanii wa kushindanishwa naye, unajua kwa sababu yeye hapo na lebo yake nzuri sana ambayo kwa sasa hivi inaonekana inafanya vizuri vyema kupitia Konde Worldwide. Amesema kabisa ya kwamba ushindani wa wasanii unawaweka kwenye level nyingine ya maslahi, lakini inapokuja swala hilo inabidi kuangalia wasanii wa kupambanishwa nao, yani kuangalia maslahi pamoja na msanii kwamba huyu maslahi yake yako juu, basi level yake nayo ikae juu, sio haki. Kwa hiyo wanatakiwa wachuane kwenye swala zima la usanii, ujuzi na mziki, ukiachilia mbali level ya maslahi ya mtu. Ndivyo ambavyo yeye alizungumza na kuweka bayana. Lakini pia vile vile alifunguka, mimi nataka nikunukulie, nafurahi sana kupambanishwa, lakini naangalia na wasanii wenyewe. Ningependa kushindanishwa na wasanii kutoka Nigeria, Ghana na kwingineko, kina Burna Boy. Kazidi kufunguka na kudai kabisa ya kwamba nadhani kwa huu ni wakati wa kubadilisha mitazamo ya watu, tushindanishwe na wasanii wa nje. Alifunguka huyo Harmonize na kuzungumza. Tukumbuke kabisa kwamba sasa hivi anatamba na ngoma kali kabisa Fall in Love, moja kati ya ngoma ambayo watu wengi sana wamefurahishwa na ngoma ile pale, na pia vile vile wanafurahishwa sana na ushindani ambao unaendelea, na wengine wengi zaidi wanafurahishwa kwa sababu Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye hakati tamaa, anaendelea kupambana akiamini kabisa ya kwamba atafikia sehemu ambayo yeye alikuwa anataka kufika kimziki. Tunajua kabisa ya kwamba mziki wa Bongo na jinsi wasanii wa Bongo wanavyozidi kushindana hapa, na wanadai kabisa ya kwamba wao wanataka kuleta hamasa na wasanii wazidi kujituma. Harmonize pia vile vile amefunguka na kudai kabisa ya kwamba anafurahishwa sana na ushindani ambao unaendelea hapa Bongo, na kudai kabisa ya kwamba unaleta hamasa sana na wasanii watazidi kujituma kitofauti na walipokuwa mwanzo. Ndicho kitu kizuri ambacho yeye amekiona, na amesema kabisa ya kwamba hicho ndicho kitu Bora zaidi na kitu ambacho kitafanya mziki uwe na maendeleo mazuri. Hii ikilinganishwa kabisa ya kwamba Harmonize ni moja pia kati ya msanii ambaye anaonekana kabisa ya kwamba anapenda utofauti, anapenda afanye vitu vingi sana ambavyo vitakuwa ni tofauti na wanamziki wengine. And that's why kila kukicha tunaona creativity ambazo anazitumia, pia vile vile anataka kuunganisha mziki wa hapa Bongo na huko nje ili aone kabisa kwani sisi tulifeli wapi. Unajua unapobaki kufanya mziki mmoja, of course kitu cha kwetu ni kitamu, ni kizuri, lakini pia vile vile yeye ameamua kuangalia zaidi mbele kwamba kipi kinauza na kipi kitafanya mziki wa Bongo uzidi kukua na watu wazidi kutoa mashavu. Of course tumeona katika ngoma ya Fall in Love ile video watu wamependa, watu wameona kabisa kwamba kumbe Harmonize anaweza kafanya vitu vingi vya kitofauti na wanaweza wakatengeneza mziki mzuri, hata pia vile vile kuingia collab, ku be nominated kwenye tuzo mbalimbali, anaweza pia akafika, kwa sababu tumeona katika video ya Fall in Love ikiwa ni moja kati ya video ambayo inapewa tofauti mkubwa sana, ukiachilia mbali Bedroom ambayo pia ni nyimbo ambayo ilifanya watu waamini kabisa ya kwamba kumbe Harmonize anaweza akafanya vitu vingi sana vya kitofauti, anaweza akaondoka na miondoko ya kigeni pia vile vile au lile soko la hapa ndani kwetu TZ, akizidi kuonekana ya kwamba atakuja kuwa pia ni moja kati ya msanii ambaye atapeperusha sana bendera ya KTZ, yani msanii ambaye yuko kwenye chati, msanii ambaye anafuatiliwa, na huwa tunaona orodha nyingi sana zikitokea wasanii ambao wanakimbiza kufuatilia mziki wao kutazamwa, ama pia watu kupakua mziki wao. Pia tunaona kabisa kwamba Harmonize yuko kwenye list, basi asipokuwa namba 2 basi hata namba 3 ama pia namba 1. Ndivyo ambavyo kwenye app mbalimbali, digital mbalimbali za platform ya music tunaona pia vile vile watu wanazungumza wakidai kabisa kwamba kufunguka hivyo na kuzungumza kwamba kwa hapa Bongo bana au ni level zake, yeye anataka kushindanishwa na mastaa wakubwa, mastaa ambao wana trendi kina Burna Boy na wengine wengi ambao yeye atavutiwa kwa baadaye. Hii ilikuwa ni moja kati ya kauli ambayo watu wengi sana wameshangazwa nao na watu wengi sana wakawa wanazungumza, at least basi hata tumeona vile ambavyo Harmonize yeye anamtazama. Amesema hapa Bongo haoni shida kuona ushindani kupambanishwa, lakini level zake jamani kwa hapa Bongo hakuna. Means kwamba hata kwa bosi wake wa zamani Diamondplatnumz kwa sasa haoni kama anaweza kushindanishwa naye. Hatujajua haswa ni kwa nini, maybe kuna mambo fulani fulani ambayo yeye anafahamu yanayomwaminisha kwamba hawezi kukubali kushindanishwa ama inakuwaje, lakini yeye amekubali kabisa mambo ambayo yanaendelea, uvutani uliopo, ushindani kwenye gemu nzima ya mziki kwa hapa Bongo amekubali, amesema ni vizuri, ndio vizuri kuchuana kwa wasanii ili wahakikishe kabisa ya kwamba wanajipambania wenyewe na wanakuza mziki na wanaendelea hata hivyo kuwa na hamasa mziki ambao still bado wanaufanya. Tumeona vitu vingi sana viki happen, tumeona vitu ambavyo watu wengi sana walikuwa hawajavitegemea, na Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye watu wengi sana wanamtabiria makubwa na imeonekana kabisa anafanya vitu vya kitofauti, lakini sasa watu still bado wakawa wanazungumza, wanasema inakuwaje Harmonize anafunguka kabisa live na kudai ya kwamba yeye anataka kushindanishwa na mastaa wakubwa. Means kwamba amkubali Diamondplatnumz kwamba ni msanii mkubwa, kwa sababu alishawahi kufunguka na kuzungumza kwamba atampa heshima yake vile ambavyo anastahili. Pia vile vile atahakikisha kabisa ya kwamba haingilii swala lolote likija kwa upande wake pamoja na Diamondplatnumz, kwa sababu anamrespect kama kakake. Alifunguka mengi sana, lakini sasa hivi tumeona anakuja vizuri, anafanya vitu vya kitofauti, kila mmoja anapenda mziki ambao anaufanya, anazidi kushikilia chati, ana trending. Kama Fall in Love ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kushikilia trending namba 2 katika YouTube kule, na bado still watu wanasema kabisa ya kwamba inatakiwa ipande hadi juu, ambako ngoma namba 1 ni Karantini ambayo imewashirikisha wasanii wa WCB wote. Lakini bado tunarudi kwenye swali letu, ni kwamba Harmonize ameamua kabisa kufunguka na kudai kwamba Diamondplatnumz hawezi kushindanishwa naye, maana amesema yeye anataka mastaa wakubwa. Means kwamba Diamondplatnumz sio star mkubwa, kwa sababu tumeona baadhi ya vitu vingi sana ambavyo Diamondplatnumz watu wamekuwa wakiona kabisa ya kwamba huyu ni msanii mkubwa, mpaka platform kama Billboard wameweza kuzungumza na kudai kabisa ya kwamba kwenye Billboard chart Diamondplatnumz ni moja kati ya mtu ambaye kwa wasanii wa Afrika wakimtumia msanii mwenzao kuangalia nyayo ambazo anazifanya, nyendo zake, basi watafanya vitu vingi zaidi na wataendelea kuuza mziki vizuri na watafika mbali kama alivyo Diamondplatnumz. Ampara shoutouts nyingi sana, lakini yeye Harmonize ndivyo amefunguka na kudai kwamba anataka kushindanishwa na mastaa wakubwa, akimtaja Burna Boy kuwa ndiye star mkubwa kwa upande wake. Yeye ndiye ameona ni star mkubwa na ndivyo anavyoamini kwamba star mkubwa kwa hapa Afrika ni Burna Boy, na ndio wasanii ambao yeye anataka kushindanishwa nao. Lakini kwa hapa Bongo bana hamna level zake na haogopi kushindanishwa, but hajaona level zake za kushindanishwa kwamba hapa Bongo Hakuna level ambayo inaweza ikamfikia Harmonize, yani wote kwake wako chini tu. Hii ni moja kati ya story kali sana, ila mtazamo wako ni wa muhimu. Wewe pia unaweza kufunguka. Ni kweli kwamba hapa Bongo hakuna msanii mkubwa star ambaye anaweza kushindanishwa na Harmonize kulingana na yeye alivyozungumza, mpaka akaamua kuvuka na kwenda nje Nigeria kule, akaamua kusema kama Burna Boy ni moja kati ya star mkubwa ambaye yuko tayari kushindanishwa naye na kupambanishwa, ili angalie level yake ya mziki pamoja na ya Burna Boy. Unaweza kufunguka pia, subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Mimi ni entertainer wako Wania na bye bye.